Kupata kishawishi ni one thing, lakini kudondoka, falling into temptation, ni another thing, it's a different thing. Na wakati naendelea kujifunza kwa njia mbalimbali, nikakutana na some teachings. One of it ilikuwa ni a certain pastor from America, alikuwa anafundisha, akawa anasema kwamba mtu kushawishika, kuwa tempted, it's not a sin.
Hi, everyone.
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this.
Welcome on board and let's do this.
Hi guys, hello everybody. Welcome back to Sikio Podcast Tribe, and it's your girl Belindabebe Lifar representing my girl Gigi, ambaye huwa tunakuwa naye kwenye Sikio Podcast. Right now, she's sending you so much love, so much greetings. Yes, so Gigi, by the way, I miss you so much, so please welcome back soon. Yes, I miss you so much, and I'm so sure that Sikio Podcast Tribe has really missed you. So guys, how do you do? Tangu previous episode, how have you been? Mimi nimekuwa naendelea salama kabisa, niko fresh, and today is 16th of December. Ninaongelea kwamba tuko kwenye mwezi wa mwisho wa December ambao theme yetu ni ile ile, finishing strong. So we are finishing strong. So how are you keeping up? Umeendeleaje? Unaendeleaje kufinish strong in every kind of ways, kwenye areas mbalimbali? How do you do? I believe that God is keeping you safe and that you are doing your best to finish strong. Well, asante kwa wewe ambao umeendelea kufuatilia our episodes. Asante kwa ambao umeendelea kusubscribe to our platforms, YouTube, Spotify, Instagram, TikTok, everywhere that we are available. Thank you so much for subscribing, for following us na kuonyesha so much love. Zaidi sana asante kwa wewe ambao umeendelea kushare our content. Asante kwa wewe ambao umeendelea kuwa bega kwa bega na sisi, sending us so much feedback, so much love. Mmekuwa mnatutumia, mna follow up. God bless you so much. Tunawapenda sana Sikio Podcast Tribe. Shout out to you. So leo, this episode ya leo, I want to share something kwa sababu ni vitu mbalimbali ambavyo nimeendelea kujifunza, naendelea kujifunza, and I believe that kwa sehemu ambavyo imeweza kunivusha, nami ninaweza ikakuvusha na wewe in this month of December or maybe any other time ambapo unaangalia ama utakapoenda ku rewatch, ku re-listen again. Tuko hapa kuhakikisha kwamba we are learning and learning and relearning. So leo natamani tuangalizie ama natamani kushare na wewe njia mbili za kushinda vishawishi vya aina yoyote ile. Yep. Hapa nipo kwa msaada wa Bwana kwa sababu ni vitu ambavyo binafsi nimejifunza. Sio kama ndio njia pekee, I don't know, Sikio Podcast Tribe inaweza kunisaidia, lakini so far ni njia ambazo nimejifunza na nimeona kwamba zinafanya kazi. So let's get into it. Kabla ya yote, tunapoongelea vishawishi, we're talking about temptations, not challenge, not but a temptation. Vishawishi ama kishawishi. So nikaangalia maana ya temptation ama kishawishi on the internet, kupata dictionary. Nasema kwa Kiswahili anasema hivi, ni hali, kishawishi ni hali ya kuvutwa ama kutamani kufanya jambo ambalo hutakiwi kufanya. Kwa Kiswahili anasema hivi, kishawishi ni hali ya kuvutwa ama kutamani kufanya jambo ambalo hutakiwi kufanya. Mfano, sasa hapo tunapoongelea vishawishi, mara nyingi maybe tunapelekea kwenye aina fulani vya vishawishi, lakini ngoja nikutolee mfano. Maana tumeona kwamba kishawishi ni hali ya kuvutwa ama kutamani kufanya jambo ambalo hutakiwi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hilo jambo lazima litakuwa halikupi faida, ndio maana hutakiwi kulifanya. Lakini sasa ile hali ya kuvutiwa ama kutamani kulifanya hilo jambo, sasa hiyo ndio tunaita kishawishi. Mfano, mfanyabiashara Mimi mwenyewe I've done business and sio kwamba nimetoka in the industry ya business. Nilikuwa na duka la vyombo kule Dodoma. Gigi anafanya biashara, ana duka la kuuza vitu vya watoto, matenti and stuff like that. So mfano wa biashara, mfano mfanya biashara unapata mteja ambaye anakuja dukani kwako ama kwenye biashara yako, maybe it's a company, vyovyote vile, alafu kwa sababu unakuwa unatamani ku make sales on that day, unajikuta unashawishika kumpunguzia bei beyond ile price ya uhalisia. Yaani unajikuta unampunguzia bei mteja, yani ni zaidi ya sale, ni zaidi ya price ulionunulia wewe na kuiwekea hiyo bidhaa yako pale au hiyo huduma yako. Unajikuta kwamba haukutakiwa kumpunguzia to that extent. Sio usimpunguzie, lakini haukutakiwa kumpunguzia to that extent kwa sababu wewe inakuletea nini? Hasara. Kwa sababu unajikuta labda let's say this is a mug, right? Umenunua labda 20,000, nimetolea mfano 20,000, unauza 27,000. Mteja anakuja anasema hivi, naomba nipunguzie. Unampunguzia hadi unamuuzia 18,000 kwa sababu unataka make sales on that day. Umeshawishika, ama maybe ni convince pake, I don't know, lakini umeshawishika. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe umeenda beyond the price ambayo ulinunulia, unapata hasara. Kwa hiyo ile hali ya kuvutwa ama kutamani kufanya jambo ambacho hutakiwi kufanya. Lakini mfano mwingine, kasa tuangalizie kushawishika kwa wazazi kumnunulia mtoto wako nguo ama viatu wakati sio kwamba na uhitaji, na wewe muda huo unakuta bajeti yako sio kwamba inaruhusu, lakini maybe umeona kitu kizuri, jamani hichi kiatu kitamfaa mwanangu, unajikuta unashawishika kumnunulia. Sasa hapa tukumbuke, kuvutiwa ama kutamani sio kwamba tayari umeshafanya hicho kitu, kwa sababu kishawishi ni hiyo hali. Tunavyoendelea na episode tutaona more and more. Au mfano mwingine tuangalie, labda wewe uko zako kwenye program ya kuacha kutumia vileo, kutumia pombe. Unajikuta sasa unashawishika, unatamani kunywa angalau kabia kamoja tu, angalau kaglasi kamoja tu ka wine, wakati ulikuwa tayari umeshaanza safari ya kufanya nini? Ya kuacha kutumia vileo kabisa, like anything with alcohol, umeanza hiyo safari ya kuacha, yeah? Au uko kwenye mahusiano, iwe umeshaoa, umeshaolewa, hujaolewa bado, lakini uko kwenye mahusiano, romantic relationship, and then unajikuta unatamani ama unavutwa kuwasiliana na opposite sex in a way ambapo sio sahihi, kwa sababu upo kwenye mahusiano. Sijasema kwamba tayari umeshafanya hivyo, yaani unavutiwa ama unatamani kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalizia mifano kadhaa ya kwamba kishawishi, hasa kishawishi ni hali ya kuvutwa ama kutamani kufanya jambo ambalo hutakiwi kufanya. Sasa basi, wakati naendelea kujifunza hili somo nikaona kwamba nipo naangalia notes, nilikuwa na note down notes kwenye simu yangu. Nikaona kwamba kuna ile, kwa sababu kishawishi ni ile hali. Sasa nikajifunza kwamba kupata kishawishi ni one thing, lakini kudondoka, falling into temptation, ni another thing, it's a different thing. Na wakati naendelea kujifunza kwa njia mbalimbali, nikakutana na some teachings. One of it ilikuwa ni a certain pastor from America, alikuwa anafundisha akawa anasema kwamba mtu kushawishika, kuwa tempted, it's not a sin, but how you handle that temptation ndio dhambi yenyewe. Kwa sababu tukumbuke kwamba kwa mfano mtoto mdogo ambaye labda no, huo mfano unaweza sio relevant. Nachotaka kusema kwamba kishawishi hakiji kama hauko kwenye nafasi ya kushawishika. Yaani kama hauko kwenye nafasi ya kushawishika, we don't call that kishawishi. Ama nisemeje? Yaani kwamba kwa mfano mimi siwezi nikashawishika ama siwezi nikajikuta kwamba natamani kufanya kitu ambacho maybe sijawahi kukua associated nacho ama sijawahi kukipenda. Yaani kwamba like ninachotaka kusema kwamba there is always a door. Yaani kuna siku zote kishawishi kinakuagaga na mlango. Mlango ambao unaweza ukawa wote, unaweza ukawa mindset, inaweza ikawa maybe past experience ya maisha yako, kwamba at some point in life ushakuwa na certain lifestyle and then ukaona hii lifestyle is not serving me, ukaachana nayo. Sasa umekuja kwenye new lifestyle, umeenda unajikuta Somewhere somehow unakuwa unashawishika maybe just once in a while kuishi ile lifestyle ambayo ulikuwa unaishi zamani. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mlango. Kwa kishawishi, mara nyingi vishawishi vinakuwa, yani mpaka kinakuwa kishawishi kwako, kwa sababu kishawishi chako not necessarily kikaa kishawishi changu, kutokana na kwamba we are different. Wewe kinachokushawishi ama kinachokutamanisha sio lazima mimi kinitamanishe, sio lazima mimi kinishawishi. Kwa mfano, mtu labda yuko scared of heights, ana phobia of heights, right? Hawezi akashawishika kwenda kupanda jengo refu afu aseme let me go nione view pale na kuwaje. Hawezi akatamani kufanya hivyo. Kwani? Kwa sababu ana fear of heights, anaogopa height. Lakini mtu ambaye kwa adventurous sijui nini, ona ni just a matter of seconds, yani mtu anatamani yani apande like mlima, apande sijui aende huko juu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba vishawishi haviko constant, kwamba kishawishi cha huyu ni lazima kiwe ndo cha huyu. Kwako ambacho kinaweza kuwa kishawishi, kwangu mimi hakitakuwa kishawishi, ama not necessarily. Mfano, I don't use beer, I don't use alcohol. Kwa I can't kutamani kunywa alcohol, I can't kutamani, I can't, sitotamani kunywa beer, yani beer haitonitamanisha, lakini I was once addicted to soda. Kwa hiyo soda can become a temptation to me. Umeona? Kwa nataka ku highlight hiyo. Kwa point ingine nataka ku highlight ni kwamba kushawishika sio kitu kibaya. Kwanza inaonyesha kwamba you are a human being, you are living, you are alive, uko hai. Lakini nini unafanya na kushawishika? Nini unafanya baada ya kushawishika? Ndio sasa inatutofautisha hapo, inatofautisha maturity yetu, inatutofautisha nguvu yetu ya kufanya maamuzi kwamba I know better, I should choose better and I should do better. Yani how, I mean, what we do and how we handle temptations ndio inatutofautisha wote, one great person to another na vitu kama hivyo. So I'll give you an example kwa nini nasema kwamba kushawishika it's not a crime, it's not a sin, lakini what you do with temptations ndio hiyo. Yesu alijaribiwa ama yes, in the English Bible anaongelea temptations. He was tempted. He was tempted. Na alivyokuwa tempted, ukisoma kitabu cha Luke na cha Mark, no Matthew I think, wanaonyesha alipelekwa nyikani na Roho, alafu shetani akaja kumtempt. Umeona? Lakini sasa kutoka kwenye hiyo story ya Yesu na the way he was tempted by the devil and the way he handled temptations, nilijifunza vitu vingi sana, lakini leo natamani kushare vitu viwili ambavyo mimi niliona kutokana ama nilijifunza kutoka kwenye ile somo la Yesu alivyo handle that temptation ama those three temptations. Before we go further, ni kwamba nilikuwa nataka pia ku highlight kwamba kishawishi, kwa nini kishawishi, why temptations? Kishawishi kinalenga kukutoa kwenye reli, kukutoa kwenye mstari, kukutoa kwenye mfumo, kukutoa kwenye njia iliyo sahihi. Na ndio maana kule juu tukaona kwamba kishawishi ni ile hali ya kutamani ama kuvutwa kufanya kitu ambacho hutakiwi kufanya, kwamba ukikifanya kinakutoa kwenye right track. Umeona? Au kishawishi kipo kwa ajili ya kukuchukulia kitu fulani cha thamani, yaani kikutoe kwenye sehemu fulani ya thamani, kikuweke kwenye sehemu ambayo sio ya thamani, ambayo sio nzuri, ambayo it's not serving you, na ndio maana ni kitu ambacho hutakiwi kufanya. Lakini pia kishawishi kinataka kukukwamisha kufikia ile hatma ambayo unatakiwa kuifikia ama tunatakiwa tufikie. Kila mtu ana hatima yake ambayo anatakiwa kuifikia. Na I'm not talking about dying, I'm talking about hapa hapo ukiwa hai. There is a standard, a lifestyle ambayo we are supposed to live, kila mtu individually. Sasa vishawishi vinakopo either vinachukua something ya thamani kutoka kwenye maisha yetu, ama vinatukwamisha tusifikie ile hatma, ama vinalenga kututoa kwenye right track. Umeona? Lakini pia kitu kingine ambacho nikawa nimeendelea kujifunza kutoka kwenye habari ya Yesu na vishawishi na kila kitu ni kwamba kishawishi mara nyingi hakiji direct, yani hakiwi direct, yani na ndio maana kinaitwa kishawishi, kwamba hakiji direct kwamba mimi nimekuja kukutoa kwenye reli, mimi nimekuja kukuharibia maisha yako. Hakiji ile direct kwamba mimi nimekuja kuvunja ndoa yako, mahusiano yako, ama kukupa bankruptcy, Filisi, haiji hivyo. Kishawishi bwana ama vishawishi, something is in my eye. Kishawishi bwana ama vishawishi vinakuja kwa sura ya kama vile it's something that yani inaonyesha upendo, inaonyesha inajali, inaonyesha yani kukuhurumia, kukupa considerations na vitu kama hivyo. Mfano, excuse me, mfano nitolee simple example. Kwa wale ambao unakuta mtu anafunga, labda anafunga either anafunga ile mfungo tiba tunaita, ama anafunga mfungo kwa ajili ya kiroho, either ana prayers na vitu kama hivyo. And then anasema hivi, nafunga masaa 12. Saa 4 hivi inakuja njaa ambayo huielewi, yani njaa, mimi naitaga njaa kutetemeka kwa sababu unapataga njaa kutetemeka, njaa haswa. Alafu sio tu hivyo, labda lete huko kazini, hapo hapo mwanangu, mnapigwa ofa, yani breakfast heavy, mnaambiwa labda mlifanya kazi vizuri, mmefanya nini nini leo, meals zote za ofisi ama za kampuni on us. Kwa kuna caterer pale amekuja ameleta heavy breakfast, yani ile, yani hivyo. Sasa wewe huku kwako excuse me, wewe huku kwako kumbuka ulisema leo unafunga mfungo tiba, kwamba kwa masaa fulani hauli, utakula baada ya masaa fulani. Ghafla njaa ndio hivyo imekukamata. Wakati huo huo food is being provided, tena kuna sababu kabisa kwamba this is a reward, yani you deserve to get this reward. Why? Kwa sababu you worked so hard maybe in the previous term ya ofisi. Kwa ndani mwako it can easily translate kwamba wow, this is it, it's time to celebrate, ama hivyo njaa yenyewe kwanza inaniuma. Kama mtu unafunga kwa maombi, kuna ile tunasema Mungu mwenyewe anaelewa, njaa inaniuma, siwezi kufanya kazi yote, siwezi kufanya ile kitu. Inakuja kwamba like yeah, yani inaonyesha care, inaonyesha appreciation kwamba you've worked so hard, you need to celebrate this. Umeona? Ukisha kula pale, kwa mfano uko unafunga kilo, ndio unaanza kujisikia vibaya, Mungu wangu, what have I done? Unaanza kurepent pale na vitu kama hivyo. Tayari inakuwa imeshakuondoa kwenye ile nafasi ya kuweza ku access some certain dimensions, unajikuta unabidi uanze toba, si ufanyaje ufanye, yani hivyo. Au labda mfano uko kwenye mahusiano, unajikuta mmegombana na mwenzako. Wakati huo mmegombana na mwenzako, kuna mtu from nowhere anakuwa very sweet, very caring, very nini, yani yuko listening. Ulikuwa unahitaji mtu wa kukusikiliza, he or she is giving you his or her time, anakusikiliza. Yani ni kama hadi unaanza no, it's not a coincidence. Unaanza kuona this person is better than this one, than my partner na vitu kama hivyo. Inakuja kwamba yani hapo hicho kishawishi unajua kwamba like you deserve to be heard. Ni kweli, I'm not saying you don't deserve to be heard, lakini inakuja kwamba like yeah, huyu mtu anajali, huyu mtu ananipenda zaidi, huyu mtu anajua thamani yangu, yani hivyo. Wewe unaingia hapa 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 hapa, huyo umeingia kwenye mahusiano huku, mfano umeoa, umeanza mahusiano mwingine, unaona huyu mtu ni better than my wife, au huyu mtu ni better than my husband. Inakuja baadaye, inakuja ku cause so much chaos. Hata muda huo huo saa zingine tayari imeshakufanya umekuwa unfaithful, tayari umeshaanza kufungua tu malango to so many different negative energy and things and stuff like that. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongezea hapo kwamba vishawishi unakuta mara nyingi sio kwamba vinakuja boldly kwamba hi there, mimi ni kishawishi, niko hapa ku destroy your life. No, mara nyingi vinakuja vimekuwa packaged either kama vile it's some kind of care, some kind of love, some kind of concerns, unajua vile, some kind of growth, yani hivyo. Sasa kwa sehemu ama kwa uchache wangu ambao nimeshare, how do we overcome, tunashindaje vishawishi? Maana hapa niseme hivi, topic ya leo ni njia mbili za kushinda vishawishi vya aina yoyote. Njia ya kwanza ambayo nikajifunza, na hizi njia mbili nimejifunza kutoka kwenye story ya Yesu. Njia ya kwanza kabisa, tambua kwamba unashawishiwa, ingawa kishawishi kimekuja kwa sura ya kukuonea aidha huruma ama ya kukuonyesha upendo au ya kukuonyesha kujali ama ya kukutakia maendeleo na kadhalika. Kwa cha kwanza kabisa, tambua, be aware kwamba hiki ni kishawishi, hiki ni kishawishi, kwamba na wewe sasa you should also know, sometimes unaweza usijue beforehand your limits, kwamba kitu gani kinaweza kaa kishawishi kwangu mpaka umekuwa in that situation, but other times unaweza ukajua beforehand kwamba mfano nimetolea mfano, you are recovering from maybe being an alcoholic, unajua kabisa mimi kwenda Baa hiki kwangu ni kishawishi. Unajua kabisa mimi kwenda ku hang out na certain kind of people kwangu ni kishawishi. Kwa hiyo cha kwanza ama njia ya kwanza, tambua, be aware, it's getting the awareness, be aware that I am being tempted, kwamba hiki ni kishawishi na sio kwamba hii kitu ninaonyesha kwamba inanijali, sio kwamba hii hali inaonyesha kwamba inanipenda, sio kwamba hii hali inaonyesha kwamba vyovyote vile. Yani cha kwanza tambua, kwa sababu wanasema hivi, unachokijua, ukishajua tatizo ni kwa zaidi ya 50% umesha solve, hata kama bado hujapata solution, but the fact that you know what is the problem, tayari umesha solve kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo ukitambua, when you become aware that this is a temptation, I am being tempted, ina maana kwa asilimia kubwa tayari umeshapata nafasi ya kufanya nini, ya kuhandle ama ya kushinda hicho kishawishi. Njia ya pili, kujazwa na taarifa sahihi. Jazwa na taarifa sahihi kuhusu wewe, taarifa sahihi kuhusu eneo unaloshawishiwa, taarifa sahihi katika maamuzi yako ama katika matumizi ya hilo eneo unaloshawishiwa. Alafu ukishajaza hizo taarifa sahihi, ziweke katika matendo. Apply them, put them to work, put them to action. Kwa mfano, Yesu alipokuwa anajaribiwa, alipokuwa anakuwa tempted, maana nisema kwenye Bible ya Kiingereza ameongelea neno temptations. Alipokuwa anakuwa tempted, aligundua cha kwanza anakuwa tempted, na ndio maana alivyokuwa na the right information akawa anajibu no, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana Mungu. Lakini pia imeandikwa usiabudu wala kusujudia miungu mingine yoyote. Imeandikwa, sijui yani hivyo. Kwa hiyo alishagundua tayari, alafu alikuwa yuko filled na the right information about who he is. Maana ukiangalia pale the way the devil tempted him, alimwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza, alimwambia geuza jiwe hapo, like unasema alikuwa na challenge his identity. Ikiwa ni mwana wa Mungu, fanya 1 2 3 4 5 6. Lakini Yesu alikuwa tayari ana the right information about him, na akaput to work that right information kwamba it's not about me kuonyesha kwamba mimi ni mwana wa Mungu or not, but it's more than that. Kwa hiyo mimi I am not being tempted na kwamba mimi ni mwana wa Mungu ama sio, because I know mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo be filled with the right information and put them to work. Lakini pia katika hapo sasa, maana hapo nimeshataja njia mbili, episode ishaisha hii tayari. Katika hapo kitu ambacho nikaa nimejifunza ni kwamba right information haziji tu, you need to seek the right information. Ndio maana kuna haja ya kuattend seminars, conferences, kusoma vitabu, kusikiliza mafundisho, kuassociate with the right people, kwa sababu unapata the right information na the right mindset, na unajikuta mwisho wa siku you are able ku gather strength ya kushinda vishawishi. Leo tumeangalizia hizo njia mbili, maybe next time tukipata more experts na vitu kama hivyo tutapata njia nyingi zaidi, but I hope kwamba hizi njia zimeweza kuwa helpful kwako. Cha kwanza tumesema tambua, be aware that you are being tempted. Kuwa uwe utambue kwamba hapa ninashawishiwa, ama tambua your limit kwamba this mimi kwangu ni kishawishi, so I can't go here, I can't do this, I cannot go past this line. Cha pili, be filled with the right information, kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na wewe kwamba wewe ni nani, unaweza kufanya nini na nini, what are your limits, your values na vitu kama vile. Lakini pia kuhusiana na eneo ambalo unashawishika, kama ni kwenye mahusiano, have the right information kuhusiana na mahusiano kwamba how can you stay faithful, how can you sparkle love between you and your partner so that you don't fall into temptations of being unfaithful. Unakuwa tempted kuiba, be filled with the right information ya kutengeneza hela, kusave, kuinvest na vitu kama vile. Well, it has been a very short episode, but I hope umejifunza kitu. Naomba nikushukuru sana Sikio Podcast Tribe kwa kuendelea kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, lakini zaidi sana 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 kwa kuendelea kufanyika baraka. Mungu awabariki, and please comment down, put your comments down below kwenye namna gani pia tunaweza tukajengana, namna gani tunaweza tukashinda vishawishi vya aina tofauti tofauti, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo imejaa vishawishi vingi sana, especially with the growth of technology. Kuna mambo mengi sana, so let us help each other, let us groom and grow each other. Sikio Podcast Tribe, ulikuwa na mimi Belindabebe Leafard. Until next time, do not forget to subscribe, comment, like and share. See you then. Ciao ciao.